Kongoi Jesu kenyini kongoi. Kongoi kirib arechoe. Kongoi. Kongoi kirib serikali.
Kwa majina ninaitwa Mary Kipkosgei, mkaazi wa Elgeyo Marakwet County, Kapchemutwa Ward. Mimi ni mkulima wa ng'ombe na kitambo tulikuwa na ng'ombe za kutumia ndume. Saa zingine tulikuwa tunahangaika sana, tunaenda kutafuta ndume kwa majirani umbali wa hata kilomita 2 ukienda kutafuta ndume ya kutusavia ng'ombe. Na sasa vile ile county government ilipoanza, walituhimiza sana tutumie AI services na tukafurahia. Kwa maduka tulikuwa tunatumia 6000 kupata makike kwa AI services zao, lakini vile governor alianza kutupea hizo, tukatumia 500, ikatusave pesa mzuri 5500. Hatukuwa tukitumia sasa mandume, tukatumia hizo AI services na tunafurahia sana kwa sababu hata mpaka saa hizi tumepata ng'ombe mzuri kama hizi ambaye ni kike. Hatuwezi, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia ndume, hatukuwa tunajua kama tunaweza pata ndume ama kike. Tulikuwa tunabahatisha tu, lakini vile county government ilianza ndio tukatumia sasa AI services zao, hiyo subsidy ya 500, ndio tukapata ndama kama hizi ambaye sasa tunafurahia sana. Hata tunahimiza wengine bado pia wajiunge nasi sana kutumia hizi AI services za Elgeyo Marakwet County kwa sababu inatupea faida mingi sana. Na natumaini kwamba hata kitambo hii ndama yangu ikuwe kubwa, at least nafikiri nitapata maziwa mingi kuliko yenye tulikuwa tunapata zamani. Tunataka hata serikali ambayo itakuja kwa county government wengine, tunahimiza hao waendelee vile Tolgos alianza na hii mradi ya sexed semen ya 500 aendeleze, kwa sababu tumefurahia sana. Hata wakulima wengine nafikiri wameanza kujua sasa. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwanza tulifurahia na bado hata tunafurahia mpaka saa hizi, na tunataka mwenye atashika hata aendeleshe, kwa sababu hata ndio tukapea jina Tolgos, ni ilikuwa miradi yake ya kwanza akitusaidia kama wakaaji wa Elgeyo Marakwet County. Kwa sasa ng'ombe kama hizi imenifaidi sana kwa sababu sihangaiki maziwa kama zamani. Nilikuwa na ng'ombe zenye hazina maziwa, alafu saa hizi napeleka maziwa, ninauza maziwa, at least napata pesa ya kusomesha watoto, hata mpaka watoto wamemaliza chuo, wengine wako kwa colleges.